Mechi iliyonivutia ni mechi ambazo yalitokea matokeo ya kushtukiza. Wamenifurahisha Namibia, wamenifurahisha Angola, wamenifurahisha Equatorial Guinea, wamenifurahisha Cape Verde.
Mali.
Mali kawaida. Kawaida yao Mali.
Mbele ya South.
Mali kawaida yao. Wasauzi wanajitafuta nao ujue.
Kumbe kama sisi.
Wasauzi wanajitafuta na hata ukisikia kile ambacho wanazungumza wenyewe wako very disappointed. Kwa hivyo sio timu ambayo iliingia inakwenda kutafuta taji, nayo inajitafuta angalau kuanza kufanya vizuri. So ukiona hata utani wanaofanya Twitter huko, wanaonyesha wachezaji wa Mamelodi wakiwa Mamelodi wanavyokuwa, alafu wakiwa AFCON wanyonge. Kwa hiyo kuna kitu bado kinakosekana huko.
Top scorer, ni kama Morocco ana bahati nzuri na sisi, katufunga kwenye qualify World Cup, lakini pia jana ametufunga. Dakika 20 za mwanzo zilikuwa bora sana kwa Tanzania. Kila mmoja alianza kuwa na imani huenda lolote lingetokea, hususan kwenye sare ama Tanzania kupata ushindi. Lakini baadaye quality ilienda kuamua. Nini ambacho tulipokosea Tanzania mpaka tukaruhusu idadi kubwa ya mabao?
Kwanza futa kauli yako, Morocco wana bahati na sisi hawana bahati, wana uwezo zaidi yetu. Na hilo limejidhihirisha. Kwa swali uliloniuliza kwa dakika za awali hizo 20, nafikiri kwanza mimi nilivutiwa na dakika 5 za mwanzo za mchezo, namna ambavyo tuliweza kufika kwenye lango la Morocco mpaka kupata kona, lakini mpaka kufika kwenye ile cooling break wakati wachezaji wanakwenda kupata maji, sisi ndo tulikuwa tumefaidika zaidi na ule mchezo kuwa na matokeo ya bila kufungana na Morocco. Kwa hiyo tuliwazuia ipasavyo, plani ya mwalimu, kila kitu kilikuwa kinakwenda sawa. Baada ya kupooza sasa miili na injini zile, tukarudi uwanjani na ndipo ambapo nafikiri wakati mwingine ni uwezo na ule ukomavu wa kuendelea kubaki mchezoni. Yaani ukifanya kila kitu ulichokuwa unakifanya dakika ya mwanzo kwa uzuri mpaka dakika ya mwisho, na wakati mwingine ukiboreshe zaidi, usifanye kwa level ile ile kutokana na mahitaji ya mchezo kwa muda ambao unacheza. Sasa mahitaji ya mchezo wakati ule kwa plan nyingine, wakati tunarudi uwanjani, nafikiri yalikuwa tutafute bao, kwa sababu huwezi kupata ushindi bila kufunga. Na ulikuwa unaona namna ambavyo inapigwa mipira mirefu kutoka kwa Mwamnyeto, anatafuta Samatta mbele, lakini pasi ambazo zilikuwa zifiki. Unapiga mpira mrefu dhidi ya Saiss kwake ni chakula tu, kitu cha kawaida. Kwa hivyo hatukufanikiwa kabisa kufika langoni kwa Morocco. Sasa hiyo inawaonyesha wachezaji wakomavu washaona hawa bwana wana tatizo hili, kazi yetu sasa hivi ni kwenda kuwa push kupata bao, na ndipo zikaanza kufanyika foul. Tuna tatizo la wachezaji wetu kutaka kufanya zaidi kwenye baadhi ya matukio. Yaani unafanya zaidi ya kile ambacho kinahitajika. Unataka kufika eneo ambalo upaswi hata kufika. Ukiwa karibu na katikati ya uwanja, kuna baadhi ya tacklings utakiwa kufanya. Yaani unakwenda kuutako mpira kwa kuingiza mguu, uwe una uhakika wa kuupata ule mpira. Sasa ukikutana na mguu wa mtu ndio inapatikana foul. Foul imepigwa, kikubwa ambacho kilikosekana ilikuwa ni concentration. Of course Manula alikwenda kuokoa ile first attempt, lakini ile reaction ya Saiss pamoja na wachezaji wenzake ikazidi reaction ya mabeki pamoja na wachezaji wa Taifa Stars, wakafaidika wakapata bao. Nafikiri sasa kuanzia pale control ya mchezo ikaanza kubadilika kwa asilimia kubwa sana.
Kadi nyekundu pia imechangia kwa namna moja ama nyingine tufungwe bao tatu.
Mkiwa 11 kazi, mkiwa 10 inakuwaje? Inakuwa kazi zaidi. Yes, ilichangia kwa kiasi kikubwa sababu unapozungumza umuhimu wa Novatus Dismas kwenye kikosi cha Taifa Stars ni mkubwa. Kazi yake unaielewa. Shida imekuwa ile niliyokuambia awali, anapenda sana kufika. Hata ukiangalia yellow card ya pili ambayo aliipata, yeye mwenyewe amezungumza baada ya mchezo, anasema hakumgusa mtu, lakini picha inaonyeshaje? Dhamira yake ilikuwa ni alienda alafu akasita katikati, lakini ndio ikawa tayari contact, na tayari kabla ya hapo mwamuzi alikwisha muonya. Kwa hivyo hakuna budi umeonyeshwa kadi ya njano, anaondoka Novatus Dismas. Plani nyingine mpya ambayo pengine sijui kama Amrouche alijiandaa nayo kwamba inawezekana tukapata kadi nyekundu tukiwa 10 tucheze vipi? Wale jamaa dakika 10 wakatuweka mabao mawili. Uko pungufu dhidi ya Morocco, unategemea nini? Kwa hivyo nafikiri tulipata tunachokistahili.
Sawa. Sababu ya Mbwana Samatta, watu wengi wakaanza kujaji kwa nini Samatta anatolewa wakati ni star na huenda uwepo wake ndani ya uwanja Kunaongezea kitu wachezaji wenzie, lakini pia inatengeneza tension kwa Morocco kwa kumhofia kwa sababu ya profile yake. Ni sawa?
Nafikiri sio sawa. Sio sawa kwa maana ya hata wale wanaocheza nao, kwa maana wanaocheza dhidi ya Samatta wanaona, wanahisi na wanafahamu wakimuona mchezaji kachoka. To be honest, Samatta alikuwa ni kama sio yule Samatta tunayemfahamu na hatumdai. Amecheza kwa kiwango kikubwa, amecheza ligi kubwa kwa muda sasa. Na wakati huu kasi inapopungua unaelewa, kwa sababu waliona kwamba huyu mtu kaachwa peke yake huku, lakini ile nafasi, uwezo wa yeye kufanya chochote dhidi ya wachezaji wawili watatu wa Morocco ikawa haipo. Atahitaji mtu mwingine tena kucheza nao, na idadi ya wachezaji wa Taifa Stars mbele haikuwepo, wote tulikuwa tumekaa nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ni chaguzi sahihi kabisa kwa kocha kufanya, kwa sababu naye ameona ukishakuwa na mchezaji mmoja ambaye hayupo katika kiwango anachokihitaji, hajitoi, sio kwa kupenda, kwa sababu mwili nao hautaki, unaona, kwa umpunguze basi uongeze nguvu. Nafikiri Amrouche alikuwa sahihi, hakuwa na kosa lolote.
Nafasi yetu unaiona, maana yake tunaanza hesabu za vidole sasa. Anaongoza pointi 3, 1 1 0. Yaani anaongoza si katu cha pointi 3. Ikitokea tumeshinda mchezo wetu tunakuwa tuko naye sawa. Nafasi yetu unaizungumziaje kwenye kundi?
Mimi sio mnafiki. Hata kabla michuano haijaanza, sisi tumecheza mechi moja. Alikuwa kwenye kipindi cha Super Soccer na Salim Kikeke. Yeye alikuwa na imani kabisa kwenye michuano hii tunaondoka na alama 7. Unajua alama 7 maana yake? Unatoka sare moja, unashinda mechi mbili.
Sare na Morocco tunafunga Zambia na Congo.
Unashinda mechi mbili. Kwa hivyo hizo hesabu zimeshavurugika. Mimi nikamwambia mimi ninachokiamini, Taifa Stars wanakwenda kuondoka na alama 1. Unaelewa maana alama 1? Tunapoteza mechi mbili, tunatoka sare. Kwa hivyo kati ya huyu DR Congo na Zambia, Taifa Stars anatakiwa atushangaze. Na miongoni mwa watu ambao watawashangaza ni mimi, aondoke na ushindi. Kwa hivyo ukiniambia ana nafasi kwa kile ambacho tumekiona dhidi ya Morocco, inawezekana asikutane nacho dhidi ya Zambia ama DR Congo, na hili ni soka, wakati wowote linaweza likakushangaza ukaiona Taifa Stars ambayo ukajiuliza ndio hii ama sio hii, ni nyingine, hii timu imeenda kutafuta wapi ya vijana huko Morocco, amini huko Ivory Coast, au ni wale wale, si umeelewa? Kwa hivyo nafikiri iko mikononi mwa Taifa Stars wenyewe kutafuta namna bora ya kupata matokeo chanya, lakini kwa matumaini, na sio dhambi, yani kutokuwa na matumaini ukiwa umekaa kwenye uhalisia.
Hufai kumuuguza mgonjwa.
Kwa nini? Huo ugonjwa kitu kingine.
Sasa mgonjwa wake hufai kwa daktari.
Unajua kuna vitu viko nje ya uwezo wetu. Hivyo vitu viko nje ya uwezo wetu. Lakini ili swala la mpira viko ndani ya uwezo wa binadamu.
So nataka umpe bwana utapona.
Sasa uwezo wenyewe tunaozungumza ni uwezo wa maandalizi, uwezo wa utayari, uwezo wa quality. Sijui umeelewa? Sasa hivyo vitu ukiviona havipo, unakuwaje na matumaini? Kwa mimi natamani Taifa Stars ishiriki michuano. Mimi ikiwa inashiriki na enjoy, yani kuiona inashiriki tu. Lakini sio kwenda sijui kufikiria tunakwenda hatua inayofuata, sijui robo finali, sijui nusu finali. Hapana ndugu yangu. Kwa hiyo nafikiri Taifa Stars wakipata alama moja itakuwa ni kitu kizuri sana, lakini wakipata ushindi itakuwa ni nzuri sana.
Sawa. Top turudi kwenye soka letu la kivyetu vyetu. Simba amefanya usajili, key player wa wao ambao walikuwa wanawategemea walikuwa wamefanya vizuri, wamepewa mkono kwa heri. General Moses Phiri, Jean Baleke wote wameondoka kwenye kikosi cha Simba na wamekuja wachezaji wapya. Profaili zao walizokuja ni kama zinatia watu wakati mgumu hivi kuwa na maswali mengi juu ya wanaweza kukifanya kile ambacho wamekifanya General pamoja na Jean Baleke. Usajili huu kwako unaotafsiri vipi, na kweli Simba walikuwa wako sahihi kwenye dirisha hili dogo kufungua milango kwa heri kwa wachezaji wao wawili?
Kwa mahitaji yao wanaweza wakawa wako sahihi, lakini kwa maoni unaona, mimi binafsi ilinishtusha kuona unamwacha Baleke na Phiri moja kwa moja, yani pamoja kwa wakati mmoja, washambuliaji wawili. Si unaelewa neno mshambuliaji kwa Tanzania ilivyokuwa tabu, na sio Tanzania, ni dunia nzima. Alafu unakwenda bwana, asanteni, kuna vyuma vingine vinaingia, unawaleta wachezaji ambao hawajawahi kucheza Tanzania, sio wachezaji ambao unaomba hopefully wasihitaji muda wa kuanza kucope, sijui mazingira, sijui hali ya hewa, sijui chakula, sijui kila kitu, ili wakupe end product nzuri. Kwa hivyo ni kamari ambayo Simba Kama wamepokea ushauri kutoka kwa Benchikha na ameona ni sahihi, amehusishwa kwa 100% kwenye maamuzi haya, nafikiri wao wanajua umuhimu wa kile ambacho wamekifanya. Lakini Benchikha pia amejiridhisha kwamba kwa washambuliaji hawa lilokuwa nao wamefikia uwezo wao wa mwisho, hawawezi wakaiofa Simba kitu kingine chochote. So hilo linabaki kwao, lakini kwangu mimi binafsi siwezi kuwa mnafiki, nilishtuka kwa wachezaji ambao hususan ukizungumzia pengine Phiri ambaye alikutwa na majeraha, form kidogo ikapotea, leo yuko huku anacheza dakika 5, 10, yani hakuwa stable kabisa. Kuna mambo mengine mengi yanaendelea nje ya uwanja, uwanjani ndio usiseme. Baleke kakufungia magoli, anaingia tu Tanzania kapoteza ile form. Nafikiri sijui nini kinakwenda kutokea kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba. Mimi nitakuwa mtazamaji na nitasema bwana, Simba wametisha. Kama hii miamba ilokuja itakuwa ikifumania nyavu, watakuwa wametisha.
Au ndo mambo yale aliyemkaba Ronaldo tumpe muda.
Anao
Aliyemkaba Ronaldo tumpe muda.
Tumpe muda. Babaka saa. Saa muda upi sasa? Kwa sababu Benchikha mwenyewe ana muda. Yaani katika vitu ambavyo anavipitia vigumu Benchikha, yeye anataka matokeo. Kwa kocha wa CV yake, kocha wa kaliba yake, anahitaji muda, sio kocha wa project kwamba atahitaji vijana sijui awasubiri, awaprune, wakue, wampe kile anachokihitaji.